Na moja kwa moja ni kwamba mpango unaokusudiwa kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua hii leo ulionekana kutozuilika baada ya majaji wawili wa mahakama kuu katika kesi tofauti zilizowasilishwa kukataa kuzuilia bunge kuanza mchakato huo. Haya yanajiri wakati ambapo spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula anatarajiwa kesho kuarifu bunge kuhusiana na hoja hiyo. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Vincent Oduor anaeleza zaidi.
Huku hatima ya naibu rais Rigathi Gachagua ambayo iko katika ukumbi wa bunge ikizidi kukaribia, aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala Jumatatu alikimbilia mahakama ya Milimani kusitisha mchakato wa kumtimua, akidai kuwa bunge la sasa halijabuniwa kwa mujibu wa katiba. Malala ameshikilia kuwa muundo wa bunge umekiuka matakwa ya kikatiba kuhusu jinsia, ambapo haifai kuwa na zaidi ya theluthi mbili ya wabunge kutoka jinsia moja. Ingawa Jaji Bahati Mwamuye aliidhinisha kesi hiyo kuwa ya dharura, alikataa kusitisha mchakato huo na kuwaagiza wahusika kufika mbele yake tarehe 7 mwezi ujao kwa maelekezo zaidi. Jaribio jingine la kundi la sheria mtaani kutaka kusitisha kubanduliwa kwa naibu rais pia ilishindikana baada ya jaji wa mahakama kuu Chacha Mwita kukataa kuisimamisha na kutaka kesi hiyo itajwe tarehe 9 mwezi ujao. Mrengo wa muungano wa upinzani Azimio la Umoja One Kenya unaoongozwa na Kalonzo Musyoka umeshikilia kuwa iwapo Gachagua atabanduliwa, lazima Rais William Ruto naye abanduliwe pia.
Kufa makanga, kufa dereva. And that is the way we are. If they deal with Gachagua, then the next one is William himself, because that is what we believe in.
Wakati huo huo, muungano wa wahubiri wa Pentekosti wametaka Rais Ruto na naibu wake kusitisha uhasama uliopo kati yao.
Ujumbe wangu kwa Rigathi, naibu wetu wa rais, ni kwamba akaweze kutulia na akaweze kutafuta rais vile anaweza muongelesha. Najua lazima kuna njia anaweza muongelesha ili uhasama usiweze kuendelea.
Imebainika kuwa hoja ya kumbandua madarakani Gachagua itawasilishwa na naibu kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Owen Baya na kuungwa mkono na mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse. Siku ya Jumanne, baada ya Spika Moses Wetangula kuarifu wabunge kuhusiana na hoja hiyo, atatoa maelekezo ya jinsi shughuli hiyo itakavyoendeshwa bungeni. Vincent Oduor, NTV.